Mtazamaji unaendelea kutufuatilia online TV ya Kaskazini Mix. Behind the camera niko na mwanangu wa nguvu kabisa Rich HX. Mimi wananitaga Maka fundi tisha mtu mbaya. Mbele ya kamera yako nitaenda kumuintroduce. Mambo vipi bro?
Eh bwana, kwaje baba?
Shwari mzima.
Barida.
Friday Night Love. Mimi ndio kipindi ambacho unakifanyia kazi. Nataka nifahamu kwanza changamoto zipi unakutana nazo pindi unaandaa kile kipindi ukiwa na Sam Misago.
Kwa kuandaa mimi sio mwandaaji, kuna maproducer manini. Mimi naenda tu nikishaandaliwa kila kitu na timu nzima nachanuka tu mkubwa wa kazi au vipi bwana?
Changamoto ya kufanya kazi kwenye kituo kikubwa, kuna mambo mengi ambayo unakutana nayo. Hebu niambie changamoto zipi ambazo kama wewe unazipitia Sepetunga?
Bwana, changamoto changa unga tutoe dongo. Bwana. Kwa kila kitu tu lazima changamoto ziwepo, lakini ujue hamna kitu poa kama kufanya kitu ambacho nakipenda. Ni au kwa mimi na enjoy it. Mzee wangu. Kwa mimi changamoto sioni zozote.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tunajua umefanya kazi na marehemu mzee Reginald Mengi kwa muda kidogo, na pindi alivyotutoka katika ulimwengu huu, najua ilikuwa ni pigo kubwa kwa Watanzania kwa ujumla na IPP Media. Kwa upande wako Sepetunga, ili kushtua vipi?
Hilo ni jambo ambalo la kitaifa na dunia nzima kwa ujumla, kwa sababu mzee wetu katupa platform hadi watu kama mimi tu ambaye sina jambo lolote napata nafasi ya kuonekana kwenye channel ambazo yeye ameziasisi. Kwa hiyo ni pigo la taifa kwa ujumla, kila mtu yani mimi naamini ni watu wote ilitugusa na inaendelea kutugusa, lakini kwa sababu mwenyewe kuna unajua nasoma soma vitabu kidogo kwenye kitabu chake na navyosoma historia yake, mambo aliyopitia, nazidi kupata nguvu na ujasiri wa kufanya mambo makubwa na kuendelea kufanya vitu vingi, hata kama nimetokea mtaani, niko mtu wa mtaani. Umeona bwana, kama sasa hivi na production yangu Kamera ya Kikuda ya Sepe Wise ndo ambayo ipo hapa, imekuja kwa ajili ya hii shughuli kama Kamera ya Kikuda ya Sepe Wise hiyo. Hiyo ni binafsi kwa kuja mimi hapa.
Bwana, ni hatua nzuri kwanza, hongera.
Bwana, asante sana.
Sawa sawa. Turudi sasa kwenye kazi. Harmonize. Harmonize ni msanii ambaye na imani anafanya vizuri sana Tanzania na nje ya Tanzania pia.
Ndio.
Hebu mzungumzie kwa neno moja kama mtangazaji mwenzangu Sepetunga.
Bwana, kuhusu bwana Harmonize Konde Boy bwana nambari 1.
Hebu niambie kwa hiyo tu kama mtu wa media ulivyoisikia first time Uno, ulihisi itakuwa kubwa namna hii?
Mimi nilitegemea kwa sababu niliona hata promotion ilikuwa ya kutosha. Kwa sababu ya mambo bwana, nataka promotion bwana, lazima uchangamfu uwepo bwana. So tu ni lazima ujue sasa hivi ukiingia Instagram, ukiingia ma YouTube, mambo mengi yanaonekana vituko vituko ujue, umeona bwana. Kwa hiyo ukitoa muziki afu ile watu wanakamatika ujue sio mchezo, sio rahisi baba. Wewe mwenyewe unajua unafanya mambo. Unajua kabisa kuna wenyewe siku hizi unaweza kukuta mtu ka post kitu kichwa cha habari tofauti, vitu nakuta tofauti, watu wanatafuta viewers. Kwa muziki ujue afu audio kwenda namba 1 tu ndani ya masaa kadhaa. Bwana, kweli Konde Boy mjeshi baba.
Aisee, kweli Konde Boy mjeshi. Turudi hapa sasa Sepetunga. Mimi nafahamu kuna baadhi ya lyrics umezisikiliza kwenye ile nyimbo.
Yeah.
Kuna lyrics moja inasema kwamba mimi ni mjeshi sio Mwijaku, sitokuposti kama Mwijaku. Ile lyrics wewe kwako ulivyoisikia, uliipa mtazamo gani?
Mimi nimeipa mtazamo kama nilivyoisikia tu, kwa sababu nimeona ni kauli ya sisi za kauli za misimu. Kwa hiyo ni msimu wake. Kama mtu ambavyo anaweza kuongea si mambo ya kisulisuli kini nini, kwa ni kauli tu za msimu zinakuwepo. Kwa hiyo imeendana na trend yani. Kwa hiyo lakini nilivyoona hiyo nikaona kwa hata hii nyimbo sikute, maana nilisikia akisema kairekodi muda mrefu, lakini na mimi labda ka edit edit kidogo baada ya tukio hizi hapo kutokea ulizozisema wewe bwana.
Sawa sawa. Sasa hivi ungepata nafasi labda ya kumshauri Mtanzania ambaye labda hakufahamu vizuri, anakuzungumzia tu juu juu kule mtaani, ungemwambia nini?
Mimi namwambia bwana, unajua mimi ni nasema, naweza kusema kwamba inabidi mtu uwe kama ulivyo au vipi bwana. Kwa mtu labda anaweza kawajua mimi naweza nikaongeleka hivi naongeleka hivi, lakini ukichill na mimi, ukipata ukaribu wa kuwa na mimi, unaona kumbe mbona namna gani. Mimi bwana, mimi maisha yangu mimi ni hapo kwenye kufly. Mimi sichukulii maisha serious. Ndio mimi nilivyo, umeona bwana. Kwa hiyo mimi bwana, mambo ya serious mimi siyawezi. Mimi serious kwenye kazi mitikasi mingine, lakini mimi ni mfurahishaji. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi niko free kufanya kitu wote yani, mshikaji wangu.
Sepe Wizzy, wewe umekuwa ni mtu ambaye uko karibu na Sam. Hebu wasanue wale ambao wanazungumza kwenye negative sana kwa Sam Misago.
Hiyo ya kutokuwa sawa mimi sijaiona, kwa sababu mimi ninavyomuona mkubwa wa kazi, kazi zinaenda, production yake, kazi zake. Kwa hiyo mimi la kutokuwa sawa mimi sijafanikiwa kulishuhudia.
La kutokuwa sawa hujafanikiwa kulisikia. Sasa kwa hizi kauli ambazo zinaendelea au tetesi zinazoendelea, bwana Sam Misago huenda hayuko sawa kimwili, labda ni shoga au ni nini. Wewe unavyomuona gentleman, au labda hizi kauli ambazo watu wanazizungumza kwa sababu ya chuki zao au ni vipi?
Mimi bwana mitikasi bwana, mimi sijui lolote mshikaji wangu, kwa sababu vitu vingine ujue vitu labda uvisema wewe ujue sio kama mimba kusema mtu labda anafanya utakiona, lakini mimi siamini katika hilo. Muona bwana, kwa mtu ambaye namuona kabisa yupo kama mwanaume na namna gani sijui, lakini yani mimi hata sielewi mshikaji wangu yani.
Sepenga, hebu tumalize kwenye kitu kimoja. Hebu wasanue wa Tanzania ambao sasa hivi labda wanapenda kuendelea kujua vitu vyako. Umeniambia kuna kitu ambacho unakifanya, una kamera yako na nini. Hebu wasanue sasa hivi wakufuatilie.
Hivyo tu bwana, wewe nicheki kwenye Instagram tu @BillSepewise, mambo mengine yanaendelea tu. Kamera Kikuda Sepewise, nitafanya launch moja kubwa sana downtown. Bwana mkubwa wa kazi Emmanuel Kuku bwana, ngoja njoo wasalimie bwana.
Mia mia.
Bwana mzangu Emmanuel Kuda kutoka barazani ya Magic FM.
Ndio. Ndio.
Huyu bwana.
Sijabisha.
Kweli.
Bwana, hii ndo kamera, hii kamera ya Kikuda au ya
Tatizo lako ndio hili yani.
DJ
kawaida?
Uheshimu makubaliano.
Huyu ni Nico Trap.
Bwana, hii kamera ya kawaida au ya Kikuda?
Hii sio Kikuda hii ya mshikaji hii.
Hii sio
Basi no sweat, tumeshafika.
sharpshooter
Kuna lolote la kutuuliza?
Ya Kikuda nitafanya jambo kubwa sana ya uzinduzi muda sio mrefu. Ndio.
Bwana, kuna jambo lote la kutuuliza sisi wazee tumefika.
Bwana ongea na wazee sasa hivi.
Mimi nataka wewe. Na njoo, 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 nataka wewe, nataka wewe.
Ndugu anaulizwa.
Nataka wewe.
Uliza.
Ndugu yangu anaulizwa.
Bwana, nikupe moja mpya leo.
Ipi hiyo?
Maneno hayana neno. Maneno?
Maneno hayana neno.
Maneno hayana neno.
Bwana, hiyo sio mchezo. Maneno hayana neno bwana, mimi nimelichukua bwana.
Chukua hiyo.
Bwana, hebu la kusema wote kuhusu Harmonize bwana.
Maneno hayana. Bana, mmoja kati ya makonde wabishi kweli kweli mjini. Na mimi sasa hivi naitwa Emmanuel Likuda Konde Boy. Hamtaki yani mkaa mmebisha hivi.
exclusive.
Mnakuwaje wakaidi? Naitwa Emmanuel Likuda Konde Boy. Bwana, mimi naheshimu kweli anachokifanya bwana mdogo. Ni mdogo kiumri, lakini nafikiri kwamba kwa hivi sasa ameshakuwa mkubwa kweli kweli kuliko umri wake jinsi ulivyo. Na si wengine ambao ni wadau wa tasnia hii ya habari na muziki pia tunamtakia kila la heri katika kile ambacho anakifanya yeye, kwa sababu si kwamba imetoka kwa bahati mbaya, lakini inabidi yeye afanyike baraka kwa vijana wengine ili nao pia waweze kufanikiwa kupitia njia ambazo yeye anazifanya, na sina shaka kwamba anakuelekea ni pazuri kuliko alikotoka. Kwa hiyo all the best kwa Konde Boy Harmonize na Konde Boy gang yake, ambayo pia kuna vijana wengine ambao pia na nia thabiti ya kuweza kuwasaidia. Jambo zuri hili, na akiendelea nalo sina shaka kwamba itakuwa ni historia nyingine ambayo inaandikwa katika kukuza muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Zuri kweli kweli hilo.
I say asante sana.